Kigogo wa 2014 kama kawaida yake amejitokeza tena hadharani na habari nyingine nzito. Awataja mawaziri watatu wanaomhujumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ifahamike kwa sasa Kigogo ni shabiki kindakindaki wa serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, na ufahamu kuwa Kigogo anapokuwa akizungumza mara nyingi huzungumza kwa ushahidi ili kutengeneza maana halisi ya anachokizungumza na kuepusha watu kumuona ni muongo, mlaghai au tapeli wa maneno. Kigogo 2014 ni mtu ambaye anapenda sana falsafa za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ifuatayo ndiyo habari nzito ambayo Kigogo ameibuka nayo mchana huu na kuwataja mawaziri watatu wanaomhujumu mama. Sikiliza hapa. Kigogo wa 2014 ambaye kwa sasa anajiita Kigogo Media katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter anazungumza yafuatayo. Mimi namnukuu tu na wala sio maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa changu na mchambuzi wetu. Kuna mawaziri vijana watatu wanaoutaka umakamu wanamhujumu rais, wamulikwe na kushughulikiwa haraka sana. Kuna mawaziri vijana watatu wanaoutaka umakamu wanamhujumu rais, wamulikwe na kushughulikiwa haraka sana. Ni hatari sana kuwa na watu ndani ya serikali wanawaza kuwa mwaka 2025 makamu wa rais hawezi kuwa Dr. Mpango. Sijajua wanatoa wapi mambo haya au wameambiwa na nani kuwa hataki kuendelea. Huenda wanajua kwa kuambiwa au kwa kuhisi hata utaka tena umakamu, lakini kwa nini sasa wao wanafanya kampeni? Yaani wamefika hatua ya kushinda makanisani na kugawa fedha makanisani huko Katoliki na KKKT katika safari yao ya kuutaka umakamu wa rais. Yaani makamu wa rais cheo chake toka lini kinapigiwa kampeni za kiasi hiki? Yaani wanautaka umakamu kwa nguvu kubwa sana. Shida iko wapi? Na shida ni nini kwanza? Hivi kwa kuwa wanaona mambo ni mepesi sana, kila mtu anaweza kuwa kiongozi au? Hivi vyeo ni Mungu anapanga na sio wanadamu. Ndio maana wengi waliovipata walipatwa kwa mstuko, tena kwa nguvu za Mungu. Kuna mawaziri wawili kwenye wizara tatu nyeti sana, tena vijana ndani ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan wameacha kufanya kazi kabisa ya kuwatumikia Watanzania, wako bize kuiba fedha kwa ajili ya kuhonga watu wanaodhani watawasaidia kufikia matamanio yao hayo. Na ukitaka kujua maandalizi ya mipango yao hii, utakuta miradi mingi sana ndani ya wizara zao haijakamilika au haijafanyika kabisa kwa kuwa hakuna fedha na fedha yote wamekwapua. Ushauri wetu ni kuwa cheo cha makamu wa rais hakipigiwi kampeni wala mipango, na ni cheo ambacho anatakiwa mtu mzima mwenye busara na anayeweza kusimama mbele ya Watanzania na kuomba kura kwa niaba ya rais, sio wahuni wahuni tu wanafikiri wanaweza kuwa makamu wa rais, na mbaya zaidi wanatumia fedha za Watanzania walizowaibia kutaka kutimiza adhima yao hii. Lingine la muhimu sana ni kuzingatia maneno ya CDF Mkunda alipokuwa anaongea na makamanda wa jeshi siku Mheshimiwa Rais Samia alipohudhuria hafla ile. CDF Mkunda alisema kuna watu ndani ya mifumo ya serikali tena ya maamuzi, sio raia wa Tanzania. Jambo hili ni la kuzingatia sana kwa kuwa wawili kati ya watu wenye harakati sana za kuutaka umakamu wa rais mwaka 2025 uraia wao una mashaka sana. Ni Warundi na tunajua hivyo, na wahusika humo serikalini wanajua watu hawa sio rahisi, lakini wamejipenyeza kwenye siasa zetu na kuwa mawaziri tena wakubwa tu. Kama taifa tunapaswa kuwa waangalifu sana eneo hili kwa kuwa watu hawa hawafai kuwa kwenye siasa za nchi yetu, na ni hatari kuwapa vyeo ndani ya serikali kwa kuwa sio miongoni mwetu. Kwenu CCM, yaani Chama cha Mapinduzi. Sasa Kigogo anatuma ujumbe huu kwenda kwa Chama cha Mapinduzi.
Mafundisho mlipata mwaka 2015 juu ya makundi ndani ya chama yametosha kuwapa angalizo za michezo ya hatari inafanywa na watu hawa. Nyakati zile liweza kukinusuru Chama cha Mapinduzi kisipasuke, lakini sio mara zote mnaweza kuipata bahati hiyo, na mkiacha haya makundi, kaeni mkijua mnakwenda kuanguka kama kilichowapata wenzenu kule Botswana. Makundi haya yanajengwa sasa na kwa vyovyote vile hayana afya kwa ajili ya taifa hili na uchaguzi ujao ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi. Ni muhimu sana jambo hili likaangaliwa. Hivi watu wanatoa wapi mabilioni haya wanatumia sasa kujenga mtandao wa uchaguzi? Na wakishindwa hizi hela wanajilipaje? Kwa hali hii tutegemee mabarabara yetu hayatajengwa, mashule pia nayo hayatajengwa, mahospitali hayatajengwa, kwa kuwa majizi haya yako kazini kujilipa hela zao walizoiba. Hayo ndio yamekuwa maneno ya Kigogo wa 2014 na ameyaandika kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter. Na mwisho wa maneno hayo Kigogo wa 2014 akamalizia na hashtag Kigogo Media Updates. Kuhusiana na maneno haya ambayo Kigogo ameyazungumza nasi kuyanukuu na kukusogezea mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu upate kufahamu kinachoendelea kuhusiana na alichokizungumza Kigogo wa 2014. Wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa maoni. Lakini pia niendelee kuwakumbusha tu, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa Habari Kiganjani. Hii ni Habari Kiganjani, na kama ulikuwa hauja subscribe basi fanya kusubscribe sasa ili kujihakikishia kutokupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali.